Tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 yameendelea kufanyika mashindano ya uimbaji wa kaswida yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana BAKWATA Taifa, ambapo kilele chake kinatarajiwa kuwa na washiriki 10 kati ya 16 waliofika nusu fainali. Mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku hii alikuwa ni Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mussa Azzan Zungu, ambaye alitoa husia wake na maoni yake kwenye mashindano haya.
Ugonjwa wa korona upo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maombi ambayo mashehe zetu na viongozi wa dini mbalimbali waliomba kwa Mwenyezi Mungu kutunusuru. Nchi nyingi zimepigwa vibaya sana sana, lakini Mwenyezi Mungu katuletea nusura katika taifa letu, na hii kutokana na mapenzi yake na hasa rais wetu Mama Samia kulisimamia vizuri na kuhakikisha maelekezo ya wataalamu yanatekelezwa, na sisi wote pamoja na mashehe zetu na watu wengine kuiendeleza na kuambia waumini kwa tufate masharti ya wataalamu. Ugonjwa umeua watu si wengi, lakini kuna watu wameondoka. Lakini kikubwa kilichotusaidia ni usafi. Usafi wa Tanzania ndicho kilichotusaidia kuepukana na kuambukizana kama nchi zingine wanavyoambukizana. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu wa dini kwa namna walivyoweza kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia kupambana na ugonjwa huu ambao ni una hatari kubwa sana.
Mganga mkuu wa Dar es Salaam naye pia alipata nafasi ya kuwapongeza vijana wa Umoja wa BAKWATA Taifa kwa kusema jambo hili wamelifanya ni kubwa na wameweka historia kwa taifa.
Sasa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa wakaja na mbinu yao, sisi tunaita mbinu bora ya kupitia mashindano ya uimbaji wa kasida, lakini kasida zinakuwa na jumbe za uviko, mapambano dhidi ya uviko, na sio tulikubali. Kwa hiyo tulichofanya kama wataalamu ni kusaidiana nao tu kwamba kuweka zile message kitaalamu, lakini kila kitu walikibuni wao. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona wala hatuwezi tukasema ni cha kwetu sisi serikali. Yaani kama ni credit zote ziende kwa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, wao ndio wamefanya hilo.
Kubwa ulokadiria la maradhi ya korona, mipaka ya nchi kufungwa, dunia uchumi kuzorota, hakuna wa kuondosha zaidi yawe Muumba.
Kutoka hapa ukumbi wa Lamada ambapo mashindano haya ya uimbaji wa kaswida yaliendelea kufanyika katika hatua ya nusu fainali.
Uchinani, Pakistani hadi Marekani, kote duniani tafarani watu kufa jamaa.
Mimi ni Kenneth Renatus wa KC Land Media.